Bwana, karibu tena katika channel kupendwa ya Official Mshuti. Bwana, tunapatikana Facebook, Instagram, YouTube, TikTok kote kwa jina moja tu ni Official Mshuti. Leo tunaendelea na mambo yetu yale ya challenge. Kwa Kiingereza inaitwa quiz challenge, lakini kwa Kiswahili inaitwa maswali fulani hivi, maswali ya kizushi, maswali ambayo yanakufurahisha na ya kustajabisha. Twenzetu. Mgonjwa akipelekwa hospitali hivyo unamuita nani?
Kufanyaje?
Mgonjwa akipelekwa hospitali mnamuita nani?
Si mgonjwa?
Kweli?
Eh.
20,000 mama kaikosa hivi hivi. Kweli mama, mgonjwa akipelekwa hospitali anaitwa mgonjwa?
Mgonjwa ndio.
Ah! Jamani, mama kakosa 20,000, 10,000, 10,000 nyingine. Ah! Kabisa.
Ndio mgonjwa.
Hebu fikiria fikiria tena kwanza afu. Ehe.
Mahututi.
Anaitwa mahututi. Ah! Maji yana rangi ngapi?
Moja tu. Meupe tu.
Eh?
Meupe tu.
Maji yana rangi meupe.
Eh, maji meupe tu yana rangi moja tu, nyeupe.
Maji yana rangi
nyeupe.
Jamani, maji yana rangi nyeupe. Kweli?
Ah, kwa kweli. Maji rangi nyeupe tu.
Hivi? Bwana, hivi mgonjwa akipelekwa hospitali ama akienda hospitali unamwita nani?
Mgonjwa akipelekwa hospitali, akienda hospitali, mfano kama mimi ndio mgonjwa nikaenda hospitali pale, si ndio? Au mpaka mimi
Yaani mgonjwa akienda hospitali anamuita nani? Yaani unamuita nani?
Mimi ndio namuita au wao wanamuita nani?
Ah, yaani jamaa tunamuuliza swali na kuuliza swali.
Swali nielewe ili nikujibu. Ili sije nikakosea kujibu kwa sababu ya swali ulilouliza.
Kwa hiyo ulivyoelewa wewe unamuita nani?
Mgonjwa akienda hospitali namuita nani? Yaani kama mimi ndio mhudumu wa pale hospitali, mgonjwa akija pale mimi namuita mteja.
Mteja. Ah! Kajua jamani atenda. Kweli?
Eh, sasa kwa mimi nilivyoelewa.
Namuita mteja.
Eh.
Kweli?
Ndio.
Akili
Ah, akili yangu iko sawa.
Kweli akili yako?
Eh.
Ndio umekula wewe.
Si ndio maana nimebeba chakula.
Ah.
Eh.
Jamaa akwambia anamuita mteja. Kweli?
Au
sasa naomba nikuulize vizuri ili uweze kuelewa. Kwa mfano wewe unaumwa sasa hivi, si ndio? Unaenda hospitali. Ukifika hospitali pale unamuita nani?
Namuita nani vipi?
Wewe ukienda hospitali nani anakuhudumia?
Pale banki nakutana na reception kwanza, nakutana nao ambao ni manesi. Then nitaenda kwa doctor, then nitaenda kwa nani, kwa mpimaji.
Sasa kwa nini mwanzo hapa mgonjwa akipelekwa hospitali lazima amtafute nesi au doctor? Kwa nini asifanye hivyo? Yaani kiwepesi tu nisikufiche, subiri tu nikwambie kweli kwamba mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa, akifika pale moja kwa moja ataitwa nesi ama doctor. Huwezi kumuita mteja.
Ah, nimekuelewa.
Umeelewa? Aha, hivi ukiwa na mayai 10, ukivunja mawili, ukipika mawili na ukila mawili, yanabaki mayai mangapi?
Nabaki manne.
Manne?
Eh.
Ah. Au jamaa akusaidia pembeni yako?
Amna, mimi hizo swali zote naweza mbona.
Eti jamani, yanabaki manne kweli? Kweli manne?
Kweli hayo hayo.
Yaani una mayai 10, 10, si ndio?
Eh.
Umevunja mawili. Si ndio?
Eh.
Umepika mawili, Umekula mawili, yanabaki mayai mangapi?
Eh. Yanabaki mayai manne.
Oh, ni aje mzee?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana msaidie bwana ili swali bwana.
Ah, mimi mwenyewe ninavyoona yanabaki manne.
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 Ah. Barida, asanteni ndugu zangu. Hivi katika mwili wa binadamu damu inakaa upande gani?
Sijui.
Ah, dada hajui bwana. Kweli? Morogoro kuna mikoa mingapi?
Morogoro kuna mikoa mingapi? Mikoa miwili.
Morogoro kuna mikoa miwili. Kweli mama? Hamna mikoa mitano?
Mimi najua miwili.
Ehe, nitajie.
Kuna Morogoro. Morogoro mjini na vijijini. Morogoro ina mikoa mitano.
Morogoro ina mikoa mitano.
Ehe.
Wa kwanza.
Wa kwanza Kilosa. Wa pili Wa pili.
Ehe, wa pili.
Wa pili ambapo ni hapa Morogoro.
Ehe, wa tatu.
Wa tatu Ifakara.
Wa nne.
Wa nne upo hapo nanilia bwana.
Wapi?
Kala kutoka nani Kilombero.
Hivi mama, eti maji ya rangi ngapi?
Maji. Maji gani? Maji gani?
Maji haya, maji unayotumia wewe.
Rangi moja.
Rangi gani?
Nyeupe.
Kumbe maji ya rangi nyeupe kumbe.
Au nimeongea uongo?
Ah, ni kweli.
Hapo vipi?
Hivi mama, hivi katika mwili wa binadamu damu inakaa upande gani?
Kwenye mishipa.
Hivi mgonjwa akienda hospitali ama akimpeleka hospitali anamuita nani?
Mgonjwa hivyo hivyo.
Kweli? Anaita mgonjwa hivyo hivyo kabisa?
Eh, mgonjwa kapelekwa hospitalini.
Mgonjwa kapeleka hospitalini. Ah! Dada.
Bana.
Kweli? Ah! Eti jamani, hivi kweli? Eti dada kweli? Basi subiri nikae katikati yao hapa ili mambo aseme. Dada, hebu mjibie mwenzie, kweli mgonjwa akienda hospitali anaitwa nani? Eh?
Anaitwa mgonjwa.
Anaitwa mgonjwa. Kweli? Eti kweli dada anaitwa mgonjwa?
Ni mgonjwa.
Kabisa?
Ndio.
Hivi kwa mfano sasa wewe hapa umeenda hospitali unaumwa. Ukifika pale unamwona nani? Ama unamuita nani?
Daktari. Daktari.
Sasa kwa nini umesema unamuita mgonjwa? Kwa mfano huyu dada, huyu sijui dada yako sijui mama mdogo ndio unampeleka hospitali pale, ukifika unamuita nani?
Namuita daktari.
Sasa kwa nini umesema unamuita mgonjwa?
Nilikosea.
Kweli? Jamani, eti dada alikosea? Kweli dada, kweli umekosea kabisa? Kwa sababu umepata. Nilikuwa na zawadi, sema ndio hivyo imeshindikana, mmekosa zawadi zangu.
Ulikuwa una nini?
Wallahi tena.
Aka.
Kweli tena nini alikuwa nayo?
Aya, uliza swali jingine.
Yamesha.
Ah, poa.
Haya, asanteni. Hivi mwanangu, maji yana rangi ngapi?
Maji yani kwa sisi tunavyojua maji kama na rangi mbili yani hivi.
Rangi mbili.
Ehe.
Rangi gani rangi?
Ile pale kama white hivi meupe yani.
Meupe.
Alafu kuna blue kidogo yani kwa mbali mbali fulani inaonekana kama yana blue fulani yani.
Au si? Eti naye mwanetu yana rangi gani maji? Ah, bwana ndio hivyo hivyo. Kama jamaa alivyosema. Kama jamaa alivyosema. Hapo
Ah, maji ankalalesi.
Uncolorless.
Hayana rangi.
Maji hayana rangi ndio kwa Kiingereza uncolorless.
Hiyo sasa Uswahili mwingi.
Au sio?
Ile kalalesi. Sahihi.
Hivi mgonjwa akienda hospitali wanamuita nani?
Yani mgonjwa akienda hospitali. Ah, yani mgonjwa akienda hospitali aitwa mgonjwa.
Aitwa mgonjwa.
Eh, kabisa.
Kweli? Kweli msanii?
Eh, kabisa. Sasa anaumwa.
Ah.
Yaani kule, yani mtu akienda kule ni mgonjwa. Yaani mtu akienda kule basi ni mgonjwa.
Bro. Kweli? Ah, bro bwana hapa nimemuita. Kweli mgonjwa akienda hospitali anaitwa mgonjwa?
Eh. Amini nachokwambia.
Wewe ukienda hospitali pale. Wewe ukienda hospitali ukiwa unaumwa unamuita nani?
Yaani nikienda
Yaani wewe hapo ukiwa unaumwa sasa hivi hapo unaenda hospitali pale unamuita nani?
Mimi yani nikienda hospitali nikiwa naumwa, mimi ni mgonjwa.
Sawa, wewe ni mgonjwa ila ukienda hospitali pale unamuita nani?
Dokta.
Sasa je? Sasa ndio jibu lake, si ndio hilo mzee baba?
Ah, sasa unachanganya sasa unaniambia, yaani unaponiambia kama mimi nikienda hospitali basi.
Yeah. Sasa hapa si ndio nimekuulizaje, nimekwambiaje kwamba ukimpeleka mgonjwa ama mgonjwa akipelekwa hospitali pale mnamuita nani? Si lazima mumuite dokta, dokta ili dokta au nesi.
Dokta, Nesi hapo ni kweli mwanangu.
Sasa Hapo umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Ah, hapo umejichanganya.
Ah, hapo kidogo la.
Ah, kweli mwanangu msanii sio. Hivi kwa mfano sasa wewe hapa una mayai 10, si ndio? Una mayai Una mayai 10.
10.
Ukivunja mawili, ukipika mawili na ukila mawili yanabaki mayai mangapi?
Rudia tena swali lako, sijalielewa kidogo hilo.
Yaani hapo una mayai 10, si ndio? Ukivunja mawili, ukipika mawili na ukila mawili yanabaki mayai mangapi?
Manne.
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 Kweli?
Kweli.
Haya, yanabaki mayai
Baki mayai manne. Manne.
Hivi mgonjwa akipelekwa hospitali ama akienda hospitali anamwita nani?
Hebu
Mgonjwa akienda hospitali ama mkimpeleka hospitali mnamwita nani?
Mgonjwa pale kapeleka hospitali.
Eh.
Anaitwa mgonjwa.
Anaitwa mgonjwa. Kweli mwanangu? Hebu fikiria fikiria tena kidogo.
Sasa ndio nikwambiaje? Yaani kisera tunasema ni mgonjwa kwa jinsi watu walivyozoea. Mtu ambaye anaenda hospitali kule ni mgonjwa. Ndio watu walivyozoea. Ila sasa kama kuna neno, kwa sababu Kiswahili ni kikubwa. Kiswahili kimetanuka. Kwa Yaani kimetanuka manake kinaeleweka kwa sababu Kiswahili ni cha kwetu, lakini sisi wenyewe Waswahili hatukiwezi.
Kimetanukaje? Kumbe ni Mswahili.
Sisi ni Waswahili.
Waswahili ni watu, yani Waswahili yani watu wa koje.
Kama sisi, mfano kama wewe.
Ah, kwa mtoto anaongea Kiswahili ni Mswahili.
Ah, sio mtoto anaongea Kiswahili ni Mswahili.
Ila kwa hiyo ni mgonjwa akipelekwa hospitali anaitwa
Si mgonjwa.
Kweli? Sasa mimi naomba nikunong'oneze jibu lako. Jamani, mimi nampa jibu lake bwana. Sikia. Kwa mfano wewe sasa hivi unaumwa, unaenda zako hospitali. Pale ukienda pale unamuita nani?
Nikienda pale sinakutana na daktari. Si ndo zenu?
Sasa ndio jibu lake ndio hilo. Kwamba mgonjwa ukimpeleka ama akienda hospitali lazima akutane mumuite nani? Daktari.
Muuguzi.
Muuguzi, daktari, nesi. Hilo ndio jibu lake bro.
Nasema tabu.
Au si? Utaa. Fresh lakini. Hivyo mwanangu, kwa mfano wewe una mayai 10, si ndio? Una mayai 10. Umevunja mawili, umepika mawili, umekula mawili, yanabaki mayai mangapi?
Yaani hapo na mayai 10. Nimevunja mawili, nimekula mawili, alafu yanabaki kama mbili nne, kama manne hivi. Kwa akili haraka haraka ni hapo.
Hivi mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anaitwa nani?
Anaitwa mgonjwa.
Kakosa hela kweli?
Kwa sababu mgonjwa akipelekwa hospitali anaitwa nani sasa? Si mgonjwa. Au anaitwa daktari?
Kwa anaitwa mgonjwa.
Ndio.
Anaitwa mgonjwa.
Sikapelekwa hospitali mgonjwa.
Hilo swali umejibu kutoka moyoni kabisa, anaitwa mgonjwa.
Nimejibu kutoka moyoni ndio.
Na mayai 10, umevunja mawili, umepika mawili, umekula mawili, yanabaki mayai mangapi?
Umevunja mawili, umepika mawili, umekula mawili. Kwa bwana wabaki kama tano hivi.
Matano. Hapo bro. Au nikuulize tena hilo swali.
Hapo nimekuelewa. Yalovunjwa mawili na mawili hayo ndo alopikwa na mawili hayo ndo aloliwa. Yanabaki nane hapo.
Kwa mwana wetu genius kinoma noma. Wanangu, jibu kamili ili hapa. Swali la kwanza la kusomaji.
Tumelielewa mtego ila, yaani tumelielewa kwa haraka.
Hivi mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anamuita nani?
Kwamba rudia swali sijakusikia.
Mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anamuita nani?
Anamuita mgonjwa.
Anamuita mgonjwa. Kwa nini anamuita mgonjwa?
Anaumwa.
Kweli?
Ndio.
Kabisa?
Wanamuita mgonjwa kwa sababu anaumwa.
Kwa sababu anaumwa. Ah. Sio kama kwa mfano sasa ukienda hospitali unamuita nani? Yaani tufanye ndio unaumwa sasa hivi. Ukienda hospitali pale unamuita nani?
Mimi namuita dokta.
Unamuita dokta. Sasa kwa nini mgonjwa akienda hospitali asimuite dokta?
Mgonjwa?
Kwa nini mgonjwa akipelekwa hospitali asimuite dokta?
Inategemea sana mmoja. Kama ana uwezo wa kuongea atamuita dokta. Kama ana uwezo wa kuongea atamuita yeye mwenyewe.
Jamaa kajikanyaga huyu jamaa huyu. Mudi guy, mudi guy. Kweli?
Labda au sijaelewa swali nasemaje? Labda urudie tena swali au?
Yaani swali lipo hivi kwamba mgonjwa akipelekwa hospitali ama mgonjwa akienda hospitali anamuita nani? Kashakosa hela hii. Kashakosa.
Mgonjwa akienda hospitali
anamuita nani?
Daktari.
Daktari au si?
Ndio.
Kwa sasa hivi eti ndio akili imerudi.
Akili imerudi.
Kweli? Umekula lakini mwana.
Nimekula, kama nimekula nimekula.
Naomba kuuliza maswali yangu mawili afu nakupa.
Maswali nini?
Mimi nakupa Sambusa tano.
Lete wala sambusa. Eh.
Ah! Fresh. Oya, sikia mwanangu. Jamaa kakataa kujibu swali. Hataki kujibu swali mpaka anataka sambusa tano. Fresh, una 500 sasa hapo. Sambusa moja shilingi ngapi?
100.
Eh?
100.
Sambusa moja 100. Hapa kuna 1000. Wewe una 500 hapo?
Ga, 500 ipo.
Ah, nipe basi 500 hapo kuchukua libuku. Nipe 500 sasa hapo bro. Hatari. Jamaa hataki kujibu swali mpaka wewe. Ila sambusa tano. Hatari. Ah. Haya bwana. Tunampa buku, anatupa jelo, tunauliza swali, ya kama sambusa, ashibe, ale.
Lete kwanza jelo nishachukua hapa. Walete maswali.
Wanasema
Walete maswali.
bwana, nimempa buku kalishia jelo, muuliza swali. Kwa sababu wanasema hiyo hii tumekupa kila usafi ndugu yangu.
Sirudishi hela. Sirudishi hela, sirudishi hela. Haya.
Sio wazo ni uko na amani. Fresh mwanangu, kwanza unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa tupo Katoto.
Ah, jamaa anaitwa Katoto. Katoto yani ndio jina lako yani halisia.
Eh, naitwa Katoto, ukoo wangu huo.
Ah, fresh mwanangu, sio mbaya. Bwana, Morogoro kuna mikoa mingapi?
Ah, maswali hayo sijui, mimi sijui.
Eh?
Sijui.
Morogoro kuna mikoa mingapi bro?
Nimwambia sijui, mbona ni fosta.
Ah!
Jamaa hiyo.
Eh?
Nimwambia sijui.
Kwa mwanangu Morogoro hujajua kama kuna mikoa mingapi?
Eh, Morogoro basi itakuwa na mikoa 16.
Ah! Kweli mikoa 16.
Eh.
So poa. Eh bwana, hatari na nusu.
Bado upande huo sikifani mjomba wangu, 4-5 hapa tupo, hatutaki ile maelezo maelezo.
Au si?
Ah, kuleta neno unajibiwa chap.
Huyu jamaa anaitwa Katoto. 45 45 45 nini ndo nini?
Yeah.
Eh?
Eh? 500 kikose.
Kachukua sasa sambusa mwanangu ule sasa. Umesema huja? Eh. Hapa kuna kapiji senti hapa. Hii kuna 10,000 hapa. Fuku inabidi tumuongezee muongezee. Kuna nyingine hapa bwana. Hizi 20,000. Ukiweza kujibu hili swali nakupa hizi hela ndugu yangu. Sawa. Hivi mgonjwa akipelekwa hospitali ama akienda hospitali anaitwa nani?
Anaitwa mteja.
Kweli?
Yeah.
Anaitwa mteja.
Mteja.
Nilikuwa ni hela zangu mfukoni.
Kwa nini asiitwe mteja na kati akishapona anaambiwa karibu tena?
Kabisa?
Eh.
Kweli kabisa? Sio anaitwa daktari. Moja mhudumia.
Hapana. Hapana.
Wewe ukienda hospitali unamuita nani?
Ni mgonjwa.
Yaani wewe hapo ukienda hospitali, yani unaumwa sasa hivi unaumwa, ukienda hospitali unamuona pale unamuita nani?
Namuita dokta.
Ili afanyeje? Afanyeje?
Anitibu.
Eh, na mgonjwa naye akipelekwa hospitali, akienda hospitali lazima amtafute daktari ili afanyeje? Amtibu. Si umeelewa hapo kiongozi?
Hapo nyewe wauni.
Yeah.